Yaweza kuwa ni mwanaume mwenye changamoto ya tezi, unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume au kushindwa kuzalisha. Nikupe tu habari kuwa changamoto ya tezi dume inahusika moja kwa moja na kukosesha mwanaume hamu ya tendo la ndoa au upungufu wa nguvu za kiume kwa ujumla. Changamoto hii inahusika moja kwa moja kwa sababu tezi ya mwanaume ndo inatumika katika kuzalisha majimaji yanayosaidia kumpa mwanaume hamasa wakati wa tendo la ndoa na kusaidia kuweza kufika kileleni kwa wakati. Lakini vile vile yanasaidia katika kusafirisha mbegu za mwanaume. Kwa mwanaume ambaye yaweza kuwa ukawa hauna uwezo wa kutungisha mimba, yaweza kuwa pia kiwango cha majimaji yanayozalishwa na tezi kikawa ni machache au kikawa ni hafifu. Tumekuwa tukizoea kuwa changamoto za tezi dume zinawakumba watu wazima sana kuanzia miaka 40 na kuendelea. Lakini hivi karibuni nimekuwa nikikutana na kesi za watu wenye changamoto ya tezi wakiwa na umri wa kuanzia miaka 30 mpaka 38. Hiyo ni moja ya sababu inayotesa pia wanaume wengi kutokana na mfumo wa maisha kwa ujumla tunaoishi sasa hivi. Kama ni mwanga wa changamoto hii ya tezi, wasiliana nami uweze kupata suluhisho. Kumbuka kuwa afya yako ndio uwekezaji wako.